Quran imeweka wazi kwamba wenye ujuzi miongoni mwa washindani ama wenye ujuzi miongoni wagombeaji, hawa ndio ambao wafaa kupewa nafasi ya uongozi. Na hili tunalipata katika kisa cha wana wa Israel. Mtume wao alipoambia kwamba Ta'lut amechaguliwa kuwa ndio mfalme wao, kiongozi wao, wakapinga. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu kwamba Ta'lut ni chaguo lake, na akaeleza uhalali au msingi wa kumchagua Ta'lut awe ndio kiongozi wa wana wa Israeli wakati ule. Tunaelezwa kwenye Quran, Allah sema waqala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Na huyo mtume wao akawaambia, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni nyinyi wana wa Israel Ta'lut kuwa ni mfalme wenu. Sikiza jawabu walotoa. Qalu, wakasema anna yakunu lahu almulku alaina, vipi yeye atakuwa na ufalme juu yetu sisi? Vipi? Kwa sababu wana msingi wao wanategemea, msingi ambao mpaka leo baadhi yetu tunaotegemea katika kuwachagua viongozi. Anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulk minhu, na sisi tuna haki zaidi, sisi tunastahiki zaidi kuwa ndio wafalme juu yake yeye kuliko yeye. Kwa nini? Sababu yao ni nini kukataa kwamba Ta'lut hafai kuwa kiongozi, kwamba wao wana haki zaidi juu ya Ta'lut kuwa viongozi? Walam yu'ta sa'atan min almal, na wala hakupewa wasaa wa mali, si tajiri. Huo ndo msingi, kwamba Ta'lut si tajiri, vipi atakuwa kiongozi? Leo wangapi sisi tunachagua wawakilishi na viongozi kwa sababu wana mali? Kinaangalia Allah anatueleza nini juu ya sifa za yule ambaye afaa kuwa kiongozi. Qala inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Mwanzo Mwenyezi Mungu amemchagua juu yenu. Hii ilikuwa yatosha kwa wana Israeli, lakini tunajua namna gani wana wa Israeli walivyokuwa wabishi, kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua juu yenu, wazadahu bastatan fil ilm wal jism, na amemzidishia wasaa, amemzidishia nguvu katika elimu na katika kiwiliwili. Katika kusherehesha aya hii, rahimahullah Sheikh Abdallah Saleh Farsy asema hapa Mwenyezi Mungu anatia nguvu habari za elimu. Hapa Mwenyezi Mungu anatia nguvu habari za elimu na siha, afya. Alafu anasema mwenye elimu na siha ndiye anayestahiki kupewa ukubwa na kuendesha watu na mambo yao, kwa sababu ilmu haikamiliki katika kiwiliwili ambacho hakina siha. Kwa hivyo moja ni ilmu, zadahu bastatan fil ilmi wal jism, na kiwiliwili. Na